Mizimu iliwapatia nafasi muweze kwenda kupigana na kuwaleta hao watu, lakini mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye amerejesha jibu sahihi kwa mizimu. Mizimu imekasirika, mizimu imepata hasira, haiwezi kuwaona watu wake wakiwa wanaangamia. Mmepanga mpango gani wa kuweza kufanya kitu gani kuweza kuwapata hao watu? Damu zinahitajika, na kila wakati nyinyi mmekaa tu, naona maisha yenu yakiendelea, hata mhofii wenzenu ambao wanapotea.
Tusamee mtukufu, tumejitahidi kweli kuweza kuwatafuta, lakini katika anga letu kunaonekana kabisa hakuna watu. Sijui wametumia kitu gani, wametuzidi uwezo, wamekuwa wanaona mbali zaidi kuliko sisi tunapoona. Mtukufu wetu, na kuhakikishia tena, tutafanya juhudi ili iweze kupatikanika damu nyingine. Hatujakaa tu kwa kutulia, mtukufu wetu, lakini bado tunatafuta namna ya kuweza kuokoa jamii yetu isiweze kuangamia, mtukufu.
Kelele wewe, mimi nakuona nimekupa majukumu, lakini hakuna kitu chochote ulichokifanya. Na kama unashindwa kufanya kitu chochote, basi mimi nitatumia nguvu nilizokuwa nazo kuweza kuwaadhibu nyinyi, kwa sababu nimewapatia mamlaka ya kuweza kumtafuta huyu mtu na mmeshindwa. Wamewezaje kuwazidi nguvu? Mlitakiwa muwe na akili timamu muweze kulizuia hili. Angalia sasa, wamechanganya nguvu na hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuonekana. Hawa ndio walikuwa wawakilishi wetu, lakini nao wamepotea.
Na kuelewa mtukufu, na sisi tunalifanyia kazi hilo. Kiukweli niseme tu, tunapambana vile inavyowezekana kuweza kuwapata. Sijui ilikuwaje tulilala wakaweza kuchanganya nguvu, na hapa tulipo, kila tukiangalia huko mawinguni ni dhoruba tu. Hata vile kuruka vizuri sasa hivi tunashindwa mtukufu, hatujui tufanyeje. Tunatamani kuokoa jamii yetu, lakini mambo yamekuwa magumu mtukufu, na hatujui pa kuelekea.
Hebu nimekupa tena nafasi, ukishindwa kufanya kazi hii itabidi mimi mwenyewe niweze kuingia na kuitetea hii jamii yangu. Siwezi kuona jamii yangu ikiwa inaangamia na nyinyi mmekaa mkiwa mnatembea.
Yaani kumbe wewe ndio unapofanya kazi hapa. Mi nikajua sasa usijui unafanyaga kazi wapi, unaenda wapi. Unajua kidogo na mimi niweze kukuuliza kwamba bwana, huko unakoenda, hebu nitafutie na mimi kazi. Kumbe tu uko hapa. Ah, sasa wewe unafanyaje kazi hapa wakati mke wako kule ameolewa na ndogo ndogo? Kwani hujaenda nyumbani kwako? Eti mzee mwenzangu, unawezaje kumwacha mke wako yule anakudhalilisha? Ameleta kijana mdogo, kijana na ndevu za tetracycline, yuko pale nyumbani kwako analelea mke wako. Eti unasema kwamba mke wangu analelewa na kijana? Nani anaweza kumchukua yule mkongwe wa mwisho eh? Mke wangu hawezi kufanya vitu kama hivyo. Kwanza ameshazeeka, hata hisia zenyewe zimeshakimbia zikaenda hata kwenye mguu huko, zimeshapotea, zimeangukia kwenye ardhi. Sasa ni mke wangu yupi? Najua nyinyi watu wa kule mtaani mnapenda kuwaona wote wakiwa wamechanganyikiwa. Ndiyo nafanya kazi hapa, na bora mimi nafanya kazi na wadosi. Wewe una kazi ya kutembea tembea na kunywa kahawa tu. La haula! Yaani unaniona mimi naweza nikatoka huko nikatembea nikakutana na wewe nikakwambia kijana nakula sukari yako, alafu yani nikawa nakutania. Kazi kazi kazi, unaharibu nyumbani kwako wewe. Unamwacha kijana mdogo yule anafunga na kataulo hapa, anatoka na kataulo, yani anatoka alafu anajitapa kabisa, anatembea kwa maringo kabisa, na wewe uko hapa, yani unamlindia mtu nyumba yake. Hey, wewe yani umekuja kabisa kudidimisha familia yako. Unajua mzee, mimi sitaki chokochoko zako. Umenisikia vizuri? Mimi nimeacha kukaa kule mtaani kwa sababu niligundua kwamba wazee wanaokaa kule mtaani hawana akili nzuri. Leo unataka kunigombanisha mimi na mke wangu. Najua kabisa mke wangu hawezi kufanya kitu kama hicho. Lile tunda ni la kwangu na ni la kwangu peke yangu. Hakuna mtu ambaye anaweza kumlaghai mke wangu jamani. Hebu fanya uende bwana. Mimi niko katika kibarua changu na wadosi wa hapa ni wakorofi. Watakapokuona ukiwa umesimama hapa, maana yake kutakuwa na pata ni kushike, Zitakazotokea nguo kuchanika. Sasa mimi nasema wewe endelea kukua kama kufuli, wakati wenzako buyu la asali wameshalitoboa, wananyonya huku asali yote, na wewe utabaki na nini? Buyu umelishikilia lililotoboka litakusaidia nini sasa? Haya, kikomeo. Hichi kimzee mbona kama kinaongea ukweli? Ukute huko nyumbani mambo yameshaharibika.
Mke wangu jamani, ile asali ina maana ameshamfungulia kila mtu. Hako ka kijana ni kijana gani? Katakuwa kanampatia vitu gani jamani mke wangu? Akaamua kulinyonya buyu la asali na kulitemea nje. Ah, haiwezekani. Lakini yule ni mke wangu, nilimuoa kwa mbuzi mmoja. Tena mbuzi alikuwa na masikio marefu na nilimpa baba mkwe, alimpokea. Yule mbuzi alienda kuzaa mapacha, halafu anakuja buyu langu la asali. Haiwezekani.
Hivi nikuulize wewe mwanamke, kwa nini unapenda kumwonea mwanamke mwenzako kila wakati eh? Mwanamke mwenzako amejitahidi, umemfukuza katika nyumba ambayo aliachiwa na kaka yake, ukakaa wewe ukaona haitoshi, lakini kila wakati unakuwa unamfata. Eti kaa ongea na huyo msichana wako aweze kutafuta watu wa maana waweze kukusaidia. Wachana na huyu mama wa watu, unapita ukimtangaza kwamba amekuloga, amekuloga. Sisi tunajua kabisa yule mwanamke sio mchawi, lakini ni wewe tu umembebea uchawi. Yaani sasa nakiona kimbelembele cha watu wa umta, nakiona kimbelembele cha watu wa umta. Huwezi kukaa nyumbani kwako ukatulia, mtoto wako alibebeshwa mimba akajazwa. Hakuna mtu yoyote ambaye alikwambia kitu chochote, lakini wewe ni kufuatilia maisha ya watu. Unashindwa kukaa nyumbani kwako na kumfundisha mtoto wako akakaa akabana hiyo miguu, akaacha kutalalua miguu kwa kila mtu. Umekuja hapa kunifundisha ni namna gani ya kuweza kuishi katika nyumba yangu. Nyumba nilipewa na kaka yangu, wewe ilikuwa inakuhusu nini? Kama umekasirika sana, usingembeba ukakae naye. Yaani unaongea kama vile mwanamke wa kweli. Ningekaa hapa na kupoteza muda na wewe, lakini sina huo muda wa kupoteza na wewe. Wacha nikwambie kitu, bora huyo mtoto wangu mimi alibeba ujauzito, tunajua hata na kizazi, ni mwanamke sasa. Huyu wa kwako ni nani? Amekaa akiwa analilia wanaume, alikuwa anataka kujinyonga kwa ajili ya mwanaume ambaye hata asiyempenda. Au unafikiri kwamba sisi ni wapumbavu sasa hatujui tena? Tunajua kila kitu kinachotokea. Kaa na binti yako, muonye, mwambie aache hizo mambo za ajabu, na wewe pia uache hivyo vitu unavyovifanya, ndivyo vinavyomrudia huyu binti yako bila wewe mwenyewe kujua. Makosa ambayo tunayafanya wazazi ndio yanayokuja kuwatesa watoto wetu kama hujui. Toka nyumbani kwangu tena, nisikilize kwa makini. Pepo mchafu, pepo mchafu wewe! Yaani unakuja nyumbani kwangu kuja kuniambia upumbavu. Binti yangu, makosa nilifanya ni makosa gani? Kuchukua vitu vya kakaangu ni makosa? Kwani nilikosea eh? Au na wewe pia uliua mume wako kama yeye alivyoua mume wake? Lakini nitashangaaje, mume wako alikufa tu kitu cha ajabu, halafu wewe ukakaa huko ni semeji, ni semeji, ni semeji, una kazi ya kukimbilia kwa yule shemeji yako. Nani asiyejua kwamba wewe ulikuwa unatembea na shemeji yako? Unajua wewe ni sawa na mbwa mwenye kichaa. Kwa hiyo sikushangai, ni mjinga, ni mbwa mwenye kichaa, huna akili timamu. Sasa wewe unasema mimi nimemuua mume wangu, alikufa katika mazingira ya kutata. Wewe mume wako alienda wapi? Alienda wapi kama hakufa? Nani ambaye alimuua kama sio wewe? Na huo mdomo namna unavyoupepeta, ni nani ambaye anaweza kukaa na mwanamke anapepeta mdomo wakati wote? Tumia busara, wewe ni mtu mzima. Unapotumia busara, sidhani kama hata utakuwa unafanya huu ujinga unaofanya. Eti badala ya kufika na kumsalimu baba yako, umekaa ukimtupia maneno. Wewe ni mtoto wa namna gani wewe? Nani aliyekuzaa wewe mtoto? Flora, hautonipanda kichwani. Huyu ni mwanaume ambaye nampenda na ndio maana amekuja hapa. Huyu ni mwanaume ambaye mimi nataka kuishi naye na ndio maana yuko hapa. Nadhani umenielewa. Huna kitu chochote unachoweza kufanya wewe kuchukua hati za nyumba na kwenda kumkabidhi yule nguchiro mdogo, nguchiro mwenzako, haimaanishi kwamba mnaweza kunipangia ni namna gani ya kuweza kuishi hapa. Mume wangu aliniacha hivi. Mama, ni lini utachoka? Mama, umekuwa ukitubadilishia mababa kila wakati. Funga mdomo wako wewe mtoto, tena ufunge mdomo wako. Mimi nilikuzaa wewe, wewe hukunizaa mimi, na wewe sio mtu wa kuniambia kwamba mimi ni nani ambaye nimpende. Unanisikia wewe mtoto? Ungekuwa mtu mzima, ungekuwa sasa hivi uko katika nyumba yako, una familia, na sio unakuja hapa kila wakati kunipangia ni namna gani ya kuweza kuishi. Baba yako aliniacha katika hii nyumba nikiwa na furaha. Mtu ambaye anatakiwa kuondoka katika hii nyumba kwa sasa ni wewe, kwa sababu umekuwa nuksi katika maisha yangu, na sidhani kama nataka mtoto kama wewe. Mama, hata unipige kwa kiasi gani, lakini haitobadilisha maana, haitobadilisha maana hata dakika moja. Umekuwa ukitubadilishia wanaume, tumekuwa tukivumilia, hasa hasa mimi umekuwa ukiniumiza kwa maisha unayoishi. Mama, sitokubali laana na mikosi ambayo umeibeba, sitokubali.
Uendelee kuharibu maisha yangu mimi na mdogo wangu. Naweza nikawa sijapata huyo bwana kunioa, lakini mama wewe unabeba beba beba, okota okota kila mahali, na nitasema ukweli kila siku. Wacha nikushukuru, wacha nikushukuru kwa jinsi ambavyo unavyofanya. Umefanya kitu kizuri tena katika kipindi ambacho nakichukia. Ni kipindi ambacho nilibeba ujauzito wako. Kwanza hata baba yako hajulikani ni nani, na ndio maana umekaa yani kama mtoto mwenye kisirani. Flora, wacha kuingilia maisha yangu. Nimeshakwambia mimi ni mama yako, sio mtoto mwenzio, wala sio shoga yako ambaye umekutana naye huko. Na maamuzi naweza nikafanya yoyote yale bila kupingwa na mtu yoyote. Utazoea maisha ninayoyaishi. Pumbavu mkubwa wewe. Siwezi kuzoea. Na unajua nikwambie kitu gani mama? Wewe ndio uliosababisha babangu asijulikane. Ni kwa sababu gani? Una kazi ya kubadilisha wanaume kila siku. Hata yupi aliyekuzalisha umjui. Pumbavu mkubwa wewe.
Hivi nikuulize wewe, nilishawahi kukuambia kitu gani? Nilisema sitaki kukuona karibu na ile baa. Nilisema sitaki kukuona karibu na biashara yangu yoyote, kwa sababu wewe hujui kujenga, lakini unajua kula kama mchwa. Ulitoka hapa nyumbani na kwenda kumfuata yule msichana mdogo ambaye anatafuta pesa ili wewe uweze kuvaa hayo manywele yako kama shetani. Nini ambacho kilichokutoa hapa nyumbani? Nisikilize kwa makini wewe mwanamke, hutonipangia ni nini cha kuweza kufanya, kwa sababu hata hayo maisha yako nimeshayabeba kiasi kwamba mbeleko inataka kukatika.
Hivi mume wangu, ni lini utaona kwamba yule msichana anakutumia? Ni lini utaona kwamba yule msichana sio msichana sahihi kwa pale? Tunaweza kumpata kijana ambaye anaweza kuuza ile bana ukapata pesa nzuri tu. Sijui ni kwa sababu gani unamng'ang'ania yule msichana. Na kila tukijaribu kuongea, naona kabisa hutaki kunisikiliza. Mume wangu, mimi sina lengo baya katika maisha yako. Nimekaa na wewe kwa kipindi kirefu na kujua mume wangu. Kama yule ni mke mdogo kwako, niambie nijue.
Unafikiri kwa akili zako unaweza kunipangia ni nani ambaye anaweza kuwa ni mke wangu ama ni nani ambaye hawezi kuwa ni mke wangu? Unafikiri hata ukienda kumfuata na kwenda kumtishia kila wakati kama ninataka awe mke wangu, wewe unaweza kunizuia kitu chochote? Ni kwa kitu gani ambacho unaweza kukifanya katika maisha yangu? Umewahi kunifanyia kitu gani? Wewe ni mkosi tu. Umekaa katika maisha yangu kama vile nati ambayo imeshikiziwa sehemu, alafu bado hutaki kutulia. Nimekusaidia wewe mwanamke, nimekubeba. Ni mwanaume gani angeweza kuwa na wewe? Lakini mimi nilijitoa kimasomaso. Watu walikuita dume jike, lakini mimi sikuogopa hilo.
Unasubutu kunitukana namna hiyo kwa sababu ya yule mwanamke? Gere, unasubutu kuongea maneno hayo yote kwa sababu ya yule mwanamke? Kumbuka mimi ni mke wako. Umeumwa sasa hivi umeanguka. Mimi ndo nitakaye kubadilisha nguo, sio kale kama mwanamke. Gere, tambua kitu unachokifanya sio kitu kizuri, na mimi sipendezwi na tabia yako. Gere, unatakiwa ujue namna gani ya kuniheshimu mimi na sio kunitusi. Matusi kwangu siyapendi.
Huna chochote ambacho unaweza kufanya tena. Nasema tena, kwenye biashara yangu ni marufuku. Sehemu yoyote ambayo nimeanzisha biashara, mimi ndo boss na mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho.
Hivi nikuulize mdogo wangu, huyo Casablanca kaenda wapi? Maanake Casablanca siku hizi yani kawa kama upepo anapita kama hataki kazi aniambie jamani. Alivyokuwa na shida nyingi, lakini kwa sasa hivi siwezi kumfukuza. Nimemkopesha hela za hapa ba. Nimemwonea huruma, alikuwa afukuzwe huko anakokaa, lakini mwenyewe hataki kujionea huruma. Yaani sijui anajiona kama nani yani. Mimi ananishangaza kama kitu gani? Yaani nashindwa kuelewa kabisa.
Dada, Casablanca alisema kwamba anahama pale alipokuwa. Alisema kwamba wameshindwana na mama yake, mama mwenye nyumba. Kwa hiyo alikuwa anatafuta nyumba nyingine, na ndio maana naona kama yuko resi, lakini sio kwamba eti hataki kufanya kazi. Dada Casablanca atakuja, ameniambia nimshikie, alafu atawahi kuja. Ndio maana leo ilikuwa ni hofu yangu, lakini nimekuja kwa sababu alikuwa anasema ni lazima aweze kuhama. Yeye na yule mama mwenye nyumba wamegombana sana, na mama mwenye nyumba amempa masaa 24 aondoke.
Yaani mdogo wangu, unajua tatizo la Casablanca mdomo. Casablanca mdomo. Mimi mwenyewe nina mdomo kama choo cha stendi. Lakini mimi ninaangalia ni wapi pa kuongea. Yule mama mwenye nyumba hata hakuwa mbaya. Yaani anatikiza kiberiti wakati hata maisha yenyewe hana. Pale palikuwa kodi ni nzuri. Alafu mazingira pia yalikuwa mazuri. Sema Casablanca sasa mdomo juu juu kama breki ya fire.
Kitamkuta kitu, atakuwa kama kapata gharika. Shauri zake atakuwa sasa anakimbia katika nyumba, leo yuko huku, kesho kutwa yuko kule.
Labda dada ungekaa naye na uweze kuzungumza naye, uweze kumwambia, kwa sababu katika haya maisha ni bora kupata sehemu ambayo ukikaa hata ukitafuta pesa unaweza kupata. Kuna nyumba nyingine ukikaa hata ukitafuta pesa huwezi kupata. Sio kila mtu anayekupangisha ana lengo zuri, wengine ni wana malengo mabaya. Lakini sasa mimi nashindwa kumwambia kwa sababu mimi ataniona naingilia mambo yake.
Ah, mdogo wangu wewe fanya kazi, achana naye. Akiamua hata alale abebe kitanda akiweke kichwani mwake. Wewe fanya kazi, ukipata lako usile yote, nyingine weka, nyingine hivi hivyo.
Mama, nadhani baba ameshakwambia tayari. Mimi nimeamua kurudi shule nikasome. Nataka nikasome katika kitu ninachokipenda. Unajua ninapomwangalia kaka Robert hivi, naona kabisa hiki ndo kitu ambacho nilikuwa nakihitaji na ninakipenda. Kwa hiyo sijui kwa nini nisikipiganie. Mama, pale kwa baba ndio nafanya kazi, napata vipesa na nini, lakini hiyo haikuwa ndoto yangu. Nataka nikatimize ndoto yangu. Na tayari nimeshaongea na baba. Baba amekubali. Kwa hiyo hilo ni jambo la kushukuru kwa kweli.
Mwanangu, mimi ninachoshukuru kwa sasa uko katika mikono ya baba yako, na ninajua baba yako atakuongoza vema kabisa. Mwanangu, nenda kasomee hicho unachokitaka. Najua kwamba ulikuwa unatamani sana muda mrefu uweze kuwa daktari, lakini sikuwa na uwezo kwa kipindi kile. Lakini nashukuru baba yako ameweza, ana uwezo wa kukutimizia ndoto zako, na ndiyo maana uliponiambia kuweza kukutana na baba yako sikulifikiria mara mbili. Nilimtafuta na kuzungumza naye. Kwa hiyo mwanangu, mimi nakutakia kila laheri.
Pia najua nikitoka pale nikaenda huko kwenda kusoma, nikirudi itakuwa ni mambo mengine mama. Unajua, ngoja kwanza nikwambie kitu mama. Hata magomvi yatakuwa yamepungua kwa sababu kabisa namuona yule ndugu yangu ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Anaona mimi napatiwa kila kitu na baba, lakini mimi sikupatiwa kwa kukaa tu. Nimekuwa nikijituma, nimekuwa nikifanya kazi. Nimefika pale sijakaa na kubweteka kama yeye. Kwa hiyo baba alideserve kuweza kunipatia, na ndipo tulikuwa tumekutana. Lakini kwake na mama yake imekuwa kama ni changamoto, kama mimi napendelewa.
Ni uamuzi sahihi umechukua mwanangu. Kwa kweli, kwanza umekaa na kufikiria. Ni kweli, badala ya kukaa na kuanza kupigishana kelele na sia, ni bora uende ukasome, na utakapokuja utakuwa na maisha yako mengine, lakini pia utakuwa umeshawafahamu ndugu zako. Lakini msije mkatengana, kwa sababu yawezekana huyu anafanya hivyo anavyovifanya kwa sababu ya ujinga tu, lakini akija kugundua kwamba haukuwa na lengo baya, basi atarudisha moyo wake, labda kuna siku atakukubali kama wewe ni ndugu yake.
Mama, mimi nilishasema toka mwanzo, siko pale kwa ajili ya kutenganisha familia za watu, na siko pale kwa ajili ya kuchukua kitu cha mtu yeyote. Niko pale kwa ajili ya kupigania ndoto zangu ili na mimi niweze kusimama kwa miguu yangu. Najua baba ana kampuni, ningeweza kukaa katika kampuni na kuendelea na maisha kama kawaida, labda ningekuja kuwa mkurugenzi baadaye, lakini hiyo sio ndoto yangu, na ndio maana nimeamua kufuata hatua za ndoto zangu ili kuweza kukamilisha. Hivi mjomba, lakini unawezaje kufanya vituko vya namna hiyo? Yaani kuna wakati mwingine najiuliza kweli mjomba unawezaje? Eh? Mjomba, huku ni mjini na wewe unakujua vizuri. Mabinti wengi wa mjini sio kama wale wa kijijini ambao umewazoea kuwalaghai kwa pipi ama visambusa na kuondoka. Hawa mabinti wa mjini hatuwaamini. Unaenda unamwokota msichana huko na kumleta nyumbani moja kwa moja. Sikatai mjomba, unaweza kuwa na mahitaji yako, lakini sio katika nyumba ya mwanao. Sio kama unanielewa mjomba.
Mwanangu, unajua hata sijui nilimchukuaje yule msichana. Mi mwenyewe najiuliza niliwezaje, nguvu nilizitoa wapi? Unajua mwanangu, naomba tu mnisamehe. Wakati mwingine mimi mjomba wenu, kuna wakati akili zinakuwa zinahama. Kwa kweli nilikuwa sijui ni kitu gani ambacho ninachokifanya, mpaka nilipokuja kuelezwa na Frank ndipo nilipoona kwamba hii itakuwa ni tatizo. Mimi nimekuja kwa watoto ili kuweza kusalimia, lakini sijaja kufanya vurugu, kuharibu.
Kiukweli mjomba, mimi nilisikitika, tena nilisikitika sana. Nilikuwa tu nakutafutia nafasi niweze kukwambia hayo mambo hapa hayawezekani. Mjomba, ikiwa unataka kuishi na mtu yoyote, inabidi utafute sehemu wewe uende kukaa. Hii ni aibu. Wako watoto hapa, yuko Riani pamoja na Robert.
Hapa ni nyumbani ambapo alituachia mama na baba yetu. Lakini hata mimi umeshaona namleta mtu hapa. Mjomba, hebu fikiria hilo. Usije ukafanya watu wakakwazika mioyo, kwa sababu mjomba, tutakapokufukuza ndipo utaanza kusema hatuna adabu. Mama yetu angekuwepo labda tungeweza kufanya hivyo.
Nakuelewa mjomba wangu, huna haja ya kufika huko kote. Kwa kweli hapo hata mimi niliona nimekosea kabisa. Hayo ni makosa makubwa, hayakutakiwa kufanyika, lakini tayari sasa kosa lilikuwa limeshafanyika na sina namna ya kuweza kufanya. Nisamehe sana mjomba, lakini nakuahidi haitojitokeza tena. Kitu kama hicho hakitojitokeza tena kabisa. Nitahakikisha kwa kweli napiga vita.
Sawa mjomba, kama umenielewa. Mimi ninachoomba tu lisijirudie, kwa sababu yule msichana alivyokaa alikuwa kama kibaka.